Habari ya kwako?
Bwana, mimi si jambo, sijui zako.
Sisi tuko sawa sawa hapa, tuko na wewe live kupitia Crown FM hapa, na umewasikia wazee wenzako jana wametema cheche, leo tena asubuhi wametema cheche. Msimamo wako na wewe uko pamoja na wazee wenzako kwenye kile wanachokidai, kwa maana ya kutocheza mechi ya tarehe 15, na hata ikitokea wamenyang'anywa alama basi ligi itakuwa inaishia hapo. Uko na wao kwenye safari moja,
Mimi siko katika safari moja na wao. Na hilo kwangu mimi kimsimamo unajulikana kabisa kwamba mimi siko pamoja na wao.
Wewe uko pamoja na wao.
Siko pamoja na wao.
Kwa nini?
Ni kwamba sioni sababu
Ndio.
za kutufanya sisi mpaka timu tusipeleke uwanjani. Lakini wao wenyewe, kwa sababu najua wale ni wazee wa 10%. Sielewa.
Wale ni wazee wa 10%.
Wale ni wazee wa 10%. Mimi nawaelewa. Sheria bwana.
Mm.
Kikubwa kinachofanyika pale Yanga sasa hivi, niliwahi kuzungumza siku za nyuma kwamba ndani ya Yanga kuna Simba. Wale wale viongozi wa Yanga pale, Kuna Simba.
Ndio.
Simba sisi hatuwezi. Unaona bwana, kimpira sasa ukichukulia kimpira Simba sisi hatuwezi, hawezi kutufunga. Sisi tuna timu mzuri ya kuifunga Simba. Hata asubuhi tukiamsha sisi Simba tunamfunga. Lakini hiki kitu kimeangaliwa, imeonekana kwamba kwa nini Yanga naye achukue ubingwa mara 4. Sawa?
Ndio.
Simba kachukua mara 4, kwa nini Yanga naye achukue ubingwa mara 4? Sielewa. Kwa hiyo sisi hawa kuwafunga hatuwawezi. Kama hatuwawezi kuwafunga tutumie njia gani? Lazima tukae na wale viongozi wenzetu wa Simba waliokuwepo ndani ya Yanga, tupange Yanga wagome wasije uwanjani ili Simba inufaike na zile pointi 3, awe bingwa, Yanga awe kachukua mara 3. Ndicho kitu kinachopangwa hapa. Yanga wengi hawalijui hilo. Ni kweli bodi ya ligi ina makosa imefanya, sawa bwana, lakini si makosa ya kusema kwamba sisi hatuwezi kuingiza timu uwanjani. Makosa ambayo yanajulikana kabisa, ambayo ukenda katika vyombo vya sheria kwenda kushtakia hilo, hata baraza la michezo kwenda kushtakia, baraza la michezo una uwezo wa kuivunja bodi
Mm.
ile. Ni serikali ambayo imeundwa katika michezo, wana uwezo wa kuivunja ile bodi, sio kugomea kucheza mechi. Unapogomea kucheza mechi, ina maana wewe umekubali moja kwa moja Simba awe bingwa. Sasa hao wazee wenzangu nakwambia, hata kama point tutanyang'anywa, ina maana kwamba bingwa katangazwa, wao wanahitaji kwenda wapi? Kwa sababu mimi wananilaumu kila siku kwamba oh, Magoma bwana kazi yake migogoro, kazi yake mahakamani. Sasa nao wanataka kunifuata mimi mahakamani. Mimi huko mahakamani siwataki wale.
Lakini Magoma wenzio wanadai haki, kwa maana wanaona hawawezi kupata haki pasipo kugoma kucheza mechi hiyo, ndo pengine wanaweza kapata haki yao. Kwa nini uwe na wasiwasi kwamba kuna mpango ili Simba wachukue ubingwa? Ina maana Yanga wanataka kufurahia kuona Simba wanachukua ubingwa.
Ndio nakwambia watu wanatumika bila kujielewa. Wale wazee wa 10% wanatumika bila kujielewa. Kuna mtego gani hapa? Kuna kitu gani kimetengenezwa? Hawa wawili waliokuwepo juu wote sasa hivi wanakwenda kugombea ubunge, wale wote wanaingia kwenye siasa. Yule Karia na huyu Engineer Hersi wote wanakwenda kwenye siasa sasa hivi.
Wakina nani?
Wanakaa pamoja, wanapanga pamoja, wanakula pamoja. Usione bwana, hivi vitu vinafanyika, wale wazee wa Yanga hawafahamu. Wale wakisafiri wanakwenda nani huko Afrika, wanakwenda wote, duniani wanakwenda wote. Hivi unataka kuniambia sisi mpaka tunafikia kukata rufaa kupeleka kule kasi? Tulikuwa katika mahakama zetu za Afrika kule alipokuwa Engineer Hersi, kama yeye ndo mwenyekiti wa vilabu vya Afrika, hakuna mahakama hiyo. Kwa nini asitupeleke kule kwake? Kwa nini atupeleke kule? Huu ni mchezo unachezwa. Huu mchezo unaochezwa hapo ni wa kijingajinga tu hapa, kijingajinga. Unataka kuwapo bingwa Simba? Pale ndani ya Yanga kati ya viongozi wapo Simba, mimi nawafahamu Simba haswa.
Hebu tutajie ambao unawafahamu.
Siwezi kukutajia kwa sababu iko chini ya carpet, lakini mimi nimesha kwa muda mrefu nasema kwamba ndani ya Yanga kuna Simba.
Tufunue carpet.
Carpet haifunuliki, imeloa maji. Umeelewa mzee wangu?
Ndio.
Kwa siku ikikauka utatuambia.
Kwa hiyo mimi siwezi kukaa nao wale wazee pamoja na mimi, hatuwezi kwenda pamoja kwa sababu ni wazee, watu wa kutumika tumika tu, wa kutumika tumika tu. Hebu Fikiria sasa leo unasema mimi nitakwenda mahakamani. Unakwenda mahakamani. Wewe ulikuwa unamwambia Magoma mkorofi, anakwenda mahakamani. Na yeye na wao nao watakuwa ni watu wa aina gani? Sio wakorofi wanakwenda mahakamani. Leo ndo wanajua kama haki inapatikana mahakamani.
Lakini wao si walikuwa wanapishana na wewe kwa sababu wewe ulikuwa unapambana na wao kwenye klabu yako.
Unalijua leo hili?
Sasa hivi wanataka kwenda kupambana na wapinzani wao, kuna utofauti hapo.
Sasa utofauti huo wa mahakama kwenye haki, Mimi nakosewa na klabu yangu kihaki.
Ndio.
Sipewi haki ya kushiriki katika mikutano, sipewi haki ya kuchagua, sipewi haki ya kuchaguliwa. Umeelewa? Sasa haiwezekani, kitu hicho hakiwezekani. Ina maana wewe sio mwanachama, ni mfwa. Wamekutoa kirejareja. Ndio haki yangu mimi ninayopambania mahakamani. Sasa hawawezi kuniambia wewe mkorofi vipi na mimi na haki yangu. Haki yangu ya msingi ndio hiyo.
Sasa na wao
Haki yangu kuchagua na kupiga kura.
hao wazee wa 10% unaowaita, na wao wakija wakasema labda wewe ndio Simba mtupu, unataka Simba wachukue ubingwa, itakuwaje hapo? Au na wao wakisema labda wewe umekosa fursa. Umekosa.
Natakaje mimi Simba ichukue ubingwa wakati mimi nataka Yanga ndio ichukue ubingwa?
Sasa wao labda wanaweza kuona kwamba wewe labda umekosa fursa ya kuwa karibu huko, sasa unawageuzia kibao kwamba ni wazee wa 10% wakati wao wanaipambania klabu yao.
Fursa ya nini sasa mimi nimekosa fursa ya nini? Kwa sababu mimi sishughuliki na kitu chochote pale katika klabu toka kipindi hicho.
10%.
Mimi ni mwanachama tu wa Yanga, katibu wa tawi la Magomeni Makuti toka kipindi hicho. Sawa bwana? Sishughuliki na habari ya klabu, si mimi nataka uongozi na klabu, si kamati gani.
Hata wale wazee wenzio, hata hawa wakina Msumi hawataki uongozi, hawana uongozi wowote, ni wanachama kama wewe tu.
Sasa sio ni wanachama bado na uongozi. Kuna mwenyekiti wa baraza la wazee si kiongozi huyo? Katibu wa baraza la wazee si kiongozi huyo? Sasa mimi vitu hivyo sivihitaji. Sawa, na sivililii. Labda vile vimetokea tu. Yaani Mungu kapanga vimetokea hivyo. Lakini sivililii vitu kama hivyo. Sasa wale wanalilia. Mpaka wanafanyana majungu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hata mimi wanakuwa na wasiwasi mimi nikiwa pale, wanajua huyu akija huyu atachukulia kitu fulani. Kumbe mimi wala siko hivyo.
Kwa hiyo unashauri nini Magoma, unashauri nini kwenye?
Mimi ni mwanachama tu wa Yanga. Nashauri timu ipelekwe uwanjani tucheze mpira. Simba hana timu ya kutufunga sisi. Swala letu hili la leo tulipeleke baraza la michezo, tukate rufaa baraza la michezo huku tunacheza mpira. Sio unakata rufaa unagoma kuingia uwanjani. Haiwezekani. Yaani kama kitendo walichokifanya Simba kugoma kuingia uwanjani kipindi ambacho sisi tuko tarehe imepangwa na bodi, na Yanga wanarudia kosa lile lile walofanya Simba. Cheza mpira ukiwa ndani ya rufaa. Sawa bwana?
Ndio.
Sio unacheza mpira unalalamika, unakata huku unataka kukata rufaa huku lakini huko hutaki kucheza, kupeleka timu uwanjani, hutaki kucheza mpira. Maana yake nini? Hilo swala lile la Simba ambalo kwa limejitokeza hapa katikati, ambao wamepeleka timu uwanjani timu ikagomewa kuingia uwanjani kwa sababu manager alikuwa hana taarifa zile.
Okay.
Wale walikuwa wanashiriki kombe la Afrika, yeye wanapokwenda kule Cairo Misri, mfano nachukua, wanapokwenda Cairo Misri, wanafika wanafanya mazoezi kwa uwanja wa kujitegemea, halafu siku ya pili yake wanatakiwa waingie katika uwanja ule, wanataka kuchezewa mechi, wamezuiwa hapa, hawaingii kule. Simba watagoma kucheza ile mechi, wanaingia na ndege wanarudi. Watacheza ile mechi ikiwa ndani ya rufaa, na Yanga ndio wanatakiwa wakifanye hivyo, wasicheze ngoma ambayo hawaijui. Sasa mimi nawaeleza kabisa kwamba nia kitu hichi kilivyopangwa ni wale wale viongozi wa Yanga wamewazunguka wenzao wakaipeleka nyimbo hii kwa wanachama.
Mbona ukushauri Simba nao wacheze baada ya kuzuiwa kufanya mazoezi siku ile jana yake, kesho yake wapeleke tu timu na ndani ya rufaa?
Hatuchezi.
Mbona ukusema hivyo Magoma?
Siwezi kuishauri Simba kwa sababu kwanza mimi sio Simba. Simba wenyewe wanatakiwa washauriane wao wenyewe kama Simba, sio mimi. Mimi naishauri klabu yangu tusirudie kosa kama lile walilofanya wao, tukate rufaa huku tukiwa ndani ya mchezo. Baraza la michezo ndio inatakiwa. BMT ndio baraza la michezo la taifa, ambao hilo ndio linashughulika na soka. Yanga wanatakiwa wakate pale. Kasi kule wamerudishwa kwa BMT, walikuwa hawajapitia. Wamerudishwa kule waje wafuate vyombo hivi kwanza vya chini vya michezo. Sio bwana?
Ndio.
Sasa sisi tumekwenda moja kwa moja tumekurupuka kule. Haya, okay, huko hatukupita. Kule Afrika mwenyekiti wa vilabu Engineer Hersi kule ipo kamati zile. Kwa nini tusikate pale pale tena? Engineer Hersi yuko pale na yeye hata kama fitna yote Ana uwezo wa kupiga fitna. Kwani tusikate kule? Uone kama kuna kitu hapa kimetuzunguka sisi Yanga wenyewe. Tunafuata bendera upepo tu, hatujui, hatujielewi. Wazee wa 10% bwana.
Wazee wa 10% wamekunywa maji ya bendera.
Wale wanafuata upepo, yani bendera inakwenda na upepo. Ndio wale walivyo 10%.
Haya, asante.
Upepo fungo kidogo tu basi wanakimbilia. Upepo fungo hivyo wako hivyo.
Asante sana mzee Magoma.
Asante sana.